Mimi kama mwalimu na mimi mwenyewe natengeneza binafsi, nikaona kwamba nimeweza kujikwamua. Na pia mimi mwenyewe hata ukitoa shughuli hizo kama mfano za vikoba, labda utengenezaji wa sabuni, ni mkulima wa mwani.
Tuko hapa katika kijiji cha Chole kwa ajili ya kuendesha mafunzo ya kuongeza thamani katika zao la mwani. Mafunzo haya yana faida mbalimbali kiuchumi na kimazingira pia. Kutokana kwamba na changamoto ya wakulima wa mwani, wakulima wa mwani wengi wanalima mwani lakini wanapata faida kidogo kutokana na maelezo yao, na hii inatokana zaidi ni kutokana na kukosekana kwa soko zuri la zao la mwani.
Nimekuja kujifunza jinsi ya kutengeneza sabuni na mafuta inayotokana na mwani.
Kwa kweli, kusema kweli, mafunzo sijawahi kupata. Hii ndio mara yangu ya kwanza kupata mafunzo. Haya mafunzo yatanisaidia huko nitapokwenda, nitaenda kuwafundisha na wenzangu ili na wao waweze kujua.
Nilipata mafunzo kutoka Mbegani kule chuo cha uvuvi, walikuja wataalamu ambao kuweza sisi kutufundisha jinsi ya kuweza kulima mwani kisasa, yani kuhudumia mwani kisasa. Na kweli tumeona tija yake baada ya kufanya kwa kufuata ule mtiririko wa kitaalamu kwamba zao la mwani limeweza kuongezeka. Lakini pia tukaweza kuvishawishi vikundi vya vikoba viweze kulima mwani ili kujiongezea kipato zaidi. Lakini humo mote katika kata hii ya Jibondo kwa vijiji hivyo vitatu, baada ya kuwafundisha jinsi ya kutengeneza bidhaa zitokanazo na zao la mwani kama sabuni na mafuta, imeonekana jamii imeitikia vizuri sana, kwa sababu wameona kwamba wamejengewa uwezo wa kuweza kujiongezea kipato katika vikundi vyao vya vikoba. Kwa hiyo naamini kwamba jamii itakuwa imejikwamua, kwa sababu katika mwani tuna changamoto ya soko, mwani wenyewe kama mwani, lakini tukaona kama changamoto ya soko bado tuje kwa upande wa pili mwani tuongezee thamani, kama hivyo kutengeneza sabuni na mafuta ili kuweza wao kujikizi kupata yale mahitaji yao ya kila siku. Na kweli wameonyesha kwamba wana nguvu ya kuvitengeneza hivyo vitu. Kwa hiyo naamini kwa hatua moja itakuwa tumewasaidia.
Lengo letu sisi wahifadhi bahari ni kuhifadhi mazingira ya bahari, lakini huwezi kuhifadhi mazingira ya bahari kama wananchi ambao wanaishi katika mazingira hayo hayo hawafaidiki na hizo rasilimali ambazo unazitunza. Kwa hiyo sasa uwepo wa mafunzo haya ya kuongeza thamani kwa zao la mwani kwa kutengeneza bidhaa kama sabuni ya mwani na mafuta ya mwani yatasaidia hawa wakulima wa mwani kujipatia kipato kupitia bidhaa hizi kwa kuuza, kutengeneza na kuuza na kukuza kipato chao kiuchumi. Kukuza kipato chao kiuchumi na kubadilisha maisha yao kwa ujumla kutasaidia sasa wakulima wengi wa mwani ambao pia walikuwa ni wavuvi kupungua huku baharini, kupunguza nguvu kwenye uvuvi na kuhamia zaidi kwenye utengenezaji wa bidhaa za mwani.
Mafunzo haya yalianza toka tarehe 15 kwenye kijiji cha Jibondo. Kila kijiji tulifanya mafunzo kwa siku 4, ambao tulipata wanufaika 20 kwa kila kijiji, ambao jumla yake ni wanakuwa wanufaika 60 kwa hii awamu ya kwanza ya mafunzo. Lakini pia licha tu ya kuwafundisha jinsi ya kutengeneza mwani, tumewafundisha pia jinsi ya masoko ambayo wanapopatikana. Tumewafundisha jinsi pia ya kuweka package nzuri kwa ajili ya kuwavutia watalii. Lakini pia tumeandaa workshop pamoja na haya mahoteli ambayo yaliokuwepo wilayani kwetu hapa Mafia, ili tuwalink kwa pamoja ili wapate kuzitangaza zile bidhaa zao, ili wapate kujiongezea wao wenyewe kiuchumi. Lakini hii pia wananchi tunahamasisha sana kwenye ukulima wa mwani.
Hii pia inasaidia kwenye kuhifadhi mazingira. Kama tunavyojua sasa hivi fukwe nyingi au sehemu nyingi za mazingira zinalika au kunakuwa kuna uharibifu wa mazingira, lakini hii kwenye kulima mwani ni moja wa uhifadhi wa mazingira. Kwanza tunawacha samaki wetu wanakuwa wanataliana kwa muda mrefu. Hiyo pia inaongeza, hiyo ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mwani, ukulima wa mwani. Lakini pia mwani una faida pia kwenye masuala ya kiafya, lakini pia mwani pia kama ni zao moja ambalo linaweza kukuza uchumi wa buluu. Manake hapa tuko tunaunga juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuendea uchumi wa buluu kwenye visiwa vyetu hivi vya Mafia, hasa hivi visiwa vitatu vya Mafia vinafanya vizuri sana kwenye masuala ya ukulima wa mwani na vinafanya vizuri sana kwenye masuala ya kutekeleza hii ahadi ya Mheshimiwa Rais kuenda katika uchumi wa buluu.
Kwanza naweza kuwashukuru mradi wa Bafu ambayo umepitia kwa kupitia RUMAC ambao Rufiji, Mafia na Kilwa. Kwa hiyo sisi kwenye maeneo yetu mradi huu wa Bafu ambao upo ndani ya WWF uliweza kupitia kwa Marine Park, kwa sababu sisi tupo katika eneo la Marine Park. Kwa hiyo Bafu wao ndo walichukua nafasi ya kutufundisha sisi kuwa wakufunzi kwa ajili ya vikoba ili kuiwezesha jamii ambayo inatuzunguka.
Tunashukuru sana shirika hili la WWF kwa kujitoa kwake kwa kudhamini haya mafunzo toka mwanzo hadi mwisho wa mafunzo haya.
Kwa wakulima wenzangu, natoa wito wanapopata nafasi kama hizi wasiziache, yaani hii inakuwa fursa na tena fursa kubwa. Kwa hiyo wao wanapopata wito wasiache, na vikundi tushirikiane katika vikundi na wasiache kujiunga na vikundi kama tulivyojiunga sisi na vikundi kama hivi.